Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Tuendelee kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi ambacho tunacho na hatujui kipindi chetu kinaisha muda gani. Duniani wamepita wengi wema na waovu, na sisi tuko kwenye jahazi hilo katika kupita. Ndugu zangu, leo nitaishi pamoja nanyi katika muda mfupi huu kuhusiana na kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikisema neema za Allah ziko nyingi, la tuhsa wala tuaddu, huwezi kuzidhibiti wala huwezi kuzihesabu wala hazina ukomo. Lakini kuna neema kubwa imejificha na watu wengi muda mwingine hawazioni, lakini neema hiyo imezungumzwa mno na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote ya miaka 23 ndani ya da'wa na miaka 63 katika uhai wake wote, hakuacha kuzungumzia neema hiyo ambayo wengi wameghafilishwa nayo. Ndugu zangu katika imani, na hiyo neema si nyingine bali ni neematul afya. Wama adraka mal afya, ni neema ya afya. Na ni kitu gani hicho afya? Ndugu zangu, afya ndio imekufanya wewe ukakaa hapo na mimi nikasimama hapo, lakini maal asafi shadid, kwa afya hiyo, wa qalilun min ibadi shakur, ni wachache katika waja wangu, Allah anasema, wenye kushukuru neema ya afya. Ni kwa sababu haionekani. Sasa chochote kinachofanyika nje huko katika kutafuta riziki, sawasawa iwe ni kupitia kilimo au biashara, basi ujue msingi wake mkubwa ni afya ulionayo, na afya ikipokonywa yote yatasimama, hayatofanyika. Kwa mantiki hiyo, kuna haja kubwa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sisi kutujalia afya, kwa sababu tumeweza kuinuka vitandani na tumeweza kutembea na kuendelea na movement zetu, kwani kwa hakika hiyo peke yake ni neema kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaizungumzia neema hizi katika Suratul Luqman aya nambari 20, akasema wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na Allah amezimimina neema kwenu nyinyi za wazi na zilizojificha. Miongoni mwa neema zilizojificha ambazo leo tunakumbushana ni neema ya afya. Ibadallah, tunapozungumzia afya hatuzungumzii afya ya kiwiliwili tu, bali tunazungumzia afya kwa upana wake, na mtaona kwa muda huu mfupi namna gani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipotuhimiza juu ya kuomba afya. Ndugu zangu katika imani, faminhum, katika watu katika hii dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara, na ulama wote wamedhihirisha kauli zao kwamba aya hii tafsiri yake ni hivi ifuatavyo na si vinginevyo. Wako katika watu kwenye hii dunia, Allah anasema huwa wana tabia ya kusema rabbana atina fi dunya hasana, ewe Mola wetu tupe vizuri duniani, wa fil akhirati hasana, na utupe akhera vilivyo vizuri. Wafasirina wanazungumzia vizuri vya duniani ni vipi na vizuri vya akhera ni vipi. Wakasema alhasanatu fi dunya alibadatu wal afia. Pale uliposema ya Rabbi, nipe duniani vilivyo Vizuri, wanawachuoni wakasema kilichokuwa kizuri kuliko chote ni al-ibada wal afia, ni ibada pamoja na afya. Ayuha nas, hivi ndivyo walivyoelewa wenzetu waliotangulia juu ya mazuri ya dunia. Hawakuzungumzia mazuri ya dunia kuwa ni mifugo au ni magari au ni majumba au ni watoto au ni wake au ni waume au ni kazi yako kwamba ndio kitu kizuri. Hasana iliyozungumzwa katika hii dunia ni al-ibada wal afia. Ukiwa na afya ukafanya na ibada, vingine vinakuja tu, hivyo vingine vinakuja tu vyenyewe, na hata visipokuja katika hii dunia vipo ng'ambo ya pili unaandaliwa kwa ajili ya wewe, unasubiriwa tu uzimike ukalipwe. Lakini unaposema wa fil akhirati hasana, na naomba akhera pia nipate vizuri, wal hasanatu fil akhira, na kitu kilichokuwa kizuri akhera, hiya aljannatu wal maghfira, ni mambo mawili, ni pepo pamoja na msamaha wa Mola wako, kwa sababu waja wameumbwa juu ya kukosea. Kikubwa kitakachomfanya mtu akapata faraja siku ya Kiyama ni msamaha wa Mola wako na vile vile kulipwa pepo. Hilo ndio jambo pekee ambalo huwa linaombwa na baadhi ya watu ambao wako katika hii dunia. Afya ndio msingi wa mambo yetu yote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzembea wala hajawahi kutakasal juu ya kuiomba afya. Afya inaombwa, afya ya mwili ya kiwiliwili, lakini afya ya dini nayo pia inaombwa. Dini yako inatakiwa iwe na afya, usije ukaingia na kufuata mambo ya kwenye dini, mambo ambayo hayana afya. Chagua mambo yenye afya. Nako pia kwenye dini inatakiwa uombe yaliyokuwa na afya. Ibadallah, siku moja Abbas bin Abdul Muttalib alipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, allimni shay'an as'aluhu Allah azza wa jalla, naomba unielimishe kitu ambacho nikiwa nasema mara kwa mara niwe naitumia katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Abbas bin Abdul Muttalib anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amuelekeze namna gani awe anaomba, ni kipi cha msingi sana kukiomba katika maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, salillaha al-afia, muombe Allah afya. Salillaha al-afia, muombe Allah afya njema. Famakattu ayaman. Abbas bin Abdul Muttalib anasema nikaishi muda mrefu sikurudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akarudi tena, ya Rasulullah, allimni shay'an as'aluhu Allah, naomba tena unielekeze jambo hilo, jambo nikiwa muda nikitaka kumuomba Allah niwe namuomba hilo. Faqala li, Ibn Abbas anasema akanambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Abbas, ya ammi Rasulillah, ewe Abbasi, ewe baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikwambia siku ile na leo pia nakwambia, salillaha alafia, muombe Allah afya fi dunya wal akhirah, afya duniani na afya akhira. Huo ndo msingi wa maisha yako ndugu zangu katika imani. Indalla yadullu, haya maneno kujirejea kwake inaonyesha kwamba afya ni jambo la msingi na lazima uombe afya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, msikilizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zake na tamaduni zake, alichokuwa anakifanya katika maisha yake ya kila siku, kwa kuwa alikuwa ni mwenye kutekeleza swala na ibada, basi ilikuwa haipiti katika swala yake kuomba kitu kinaitwa afya. Wa baina sajidataini, kati ya sijida mbili, alikuwa ukisujudu na ukirudi kile kikao kabla hujaenda kusujudu, maneno alikuwa akiyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yumkini pia na wewe unayasema.
Na kukumbusha tu, kwa sababu fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, katika ukumbusho utapata ari na hamasa ya kuendelea na hilo. Isma madha yaqulu sallallahu alaihi wasallam, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisemaje baina ya sajida mbili, na sisi huwa ndio tunasema hivi: Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni. Haya maneno kama huyasemi kwa ukamilifu wake, basi huo unasema kwa uchache wake. Allahumma ighfirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni, kwa ukamilifu wake ni mambo matano unayaomba baina sajidataini, wakati ule unajiandaa kwenye kusujudu, kuna mambo matano unayaomba. Katika hayo matano afya ipo. Kwa tafsiri ya maneno haya unasema hivi: Allahumma ighfirli, ya Allah nisamehe, kwa sababu najijua kwamba mimi ni mkosaji. Warhamni, na unirehemu, kwa sababu najua huruma zako zinahitajika kwangu. Waafini, na unipe afya ya kutekeleza haya, kwa sababu afya ni jambo la msingi sana. Wahdini, na uniongoze. Warzuqni, na unipe riziki. Haya maneno unayosema wakati wa swala. Hii ni kuonyesha kwamba suala la kuomba afya sio swala la kulipuuza. Muda wote omba, kwa sababu msingi wa maisha yako ndani ya ibada na nje huko ni yategemea afya yako, lazima uiombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile dua al-qunut, kunuti ya witri aliyomfundisha Al-Hasan, alimwambia ukitaka kuswali witri katika ile rakaa ya mwisho utaomba kunuti, Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait. Ni neno la pili tu baada ya hidaya, unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kunuti akupe afya. Allahumma hadini fi man hadait, ewe Allah niongoze kama ulivyoongoza wengine. Wa afini fi man afaita, na wale uliowapa afya nami pia unichanganye na wao kuwa ni miongoni mwa waliopewa afya. Angalia mpaka katika dua qunut, jambo la pili kuliomba ni afya. Hii ina maana gani? Afya ni jambo la kuliomba muda wote, kwa sababu ukikosa afya umekosa na dini yenyewe, umekosa na utekelezaji mzuri katika dini yako. Sasa kuna afya aina nyingi, hayo tutaeleza mbeleni hivi karibuni. Lakini ndugu zangu katika imani, sio hilo tu, sio hilo tu la kuliomba afya, sio hapo tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sehemu nyingi sana juu ya afya na iboreke afya yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, wa yusannu dua bil afya, na imesuniwa kwamba kuomba dua juu ya afya hata lil amwati, mpaka hata kwa wafu aliyokufa pia unamwombea afya. Hii ni kuonyesha kwamba afya sio kwa mtu tu aliyokuwa hai, bali hata aliyokufa inatakiwa aombewe afya, kwa sababu ni maisha mengine yanahitaji afya. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Sasa maiti naye inaombewaje afya? Angalia, alikuwa akisimama Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kuiswalia janaza maiti, anaiombea dua pale, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Afya ipo mpaka kwenye maiti, sembuse aliyokuwa mzima. Kumbe hata aliyokufa inatakiwa aombewe afya. Sasa hiyo afya kwa mtu aliyokufa ni maana pana sana, ambayo afya tunavyoijua sisi kwamba ni mtu kwa mzima huumi malaria, typhoid wala UTI, ni zaidi ya hapo. Afya, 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 kutekeleza ibada ya dini yako ni afya. Lazima uwe na afya, dini yako iweze kusimama sawa sawa. Allahumma ighfir lahu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe huyu maiti, warhamhu, na umrehemu, waafihi, na umpe afya. Haya ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyasema hata kwa waliokufa. Mtu aliyokufa ameshawekwa kwenye jeneza, unamwombea afya. Haikuishia hapo. Umuhimu wa afya mpaka waliolala makaburini wameshafukiwa, wameoza na mifupa haipo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa na desturi ya kwenda kule makaburini, tofauti kabisa na sisi. Sisi ukienda kaburini labda umekwenda kuzika, na mtu ndio kwenda kumzika ni swaiba wako, jamaa yako, ndio utaona na makaburi mengine, na pale ndio utaona na fulani kumbe alizikwa pale na pale na pale, baada ya kupelekwa na kaburi jipya. Lakini ukatenga muda wako, hakuna yeyote alofariki, sio katika rafiki yako wala ndugu yako, ukasema leo natamka asubuhi na kwenda kufanya ziaratul quburi, na kwenda kuwatembelea waliolala kule makaburini. Sasa sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa akifanya hiyo, na akifika kule anafanyaje? Sikiliza haya maneno sallallahu alaihi wasallam, kana yaqulu, alikuwa akisema akifika kule makaburini, assalamu alaikum ahla diyari. Sisi ndio tunaita kuwa ni makaburi, lakini zile ni nyumba, na Mtume anazitambua kule nyumba, na waliolala pale ni watu na wanahitaji kusalimiwa. Anaanza kwa kuwasalimia, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu enyi watu mliolala kwenye nyumba hizi. Assalamu alaikum ya ahla diyar, amani ya Allah iwe juu yenu. Minal mu'minina wal muslimin, miongoni mwa waumini mlioko humu na miongoni mwa Waislamu mlio humu kwenye hizi nyumba. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, na sisi ambao bado hatujafika huko, hivi karibuni tutaungana na nyinyi kwenye nyumba hizo. Nasalu llaha lana wa lakumul afia, tunawaombea ninyi pamoja na sisi tunaomba tupate afya njema. Haya ni maneno alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaani anawasalimia watu makaburini, halafu anawaombea awape afya. Ni afya gani inahitajika? Afya pia kaburini pale. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya.
Nasaha 24 TV.
على القرآن.